Wakati stori ya R. Kelly ikiendelea kuumiza vichwa vya watu mbalimbali duniani, kumekuwepo na mgawanyiko mkubwa kati ya wale ambao wanaamini kwamba R. Kelly alifanya hayo makosa ambayo anakabiliana nayo ama ambayo anashtakiwa nayo, na wengine wakisema kwamba ni njama tu za watu hasasa wazungu ambao wanataka kukiteketeza kizazi cha mastaa weusi wa Marekani ambao wamefanikiwa sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba R. Kelly anafanyiwa uhuni ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ameandika katika akaunti ya Instagram kwa kuweka picha ya R. Kelly, Whitney Houston, Michael Jackson pamoja na Mike Tyson kwa kuandika, kuna jambo limejificha hapa. Natamani tumsikilize tena R. Kelly, inawezekana akawa mkweli, kwani wote hapo pichani wamewahi kupewa kesi za aina moja na mwisho jamii ikawaona kama wamechanganyikiwa. Hivi kesho unaweza kutuambia kuwa Diamond Platnumz anawabaka wasichana na kuwafungia madale kweli? Kwa sasa nimechagua upande wa R. Kelly mpaka hapo baadaye mahakama itakapotoa hukumu, kwani kwa sasa bado ni tuhuma. Sasa miongoni mwa watu ambao wameguswa na ujumbe huo ni Diamond mwenyewe ambaye Makonda amemtaja, ambaye amefunguka pia kwa kuandika, da jamaa wanapendaga sana kuwaharibia wasanii wa Kiafrika heshima zao. Wanapendaga wasanii ma legend wawe na rangi zao tu. Wakiona Mwafrika ndio kashikilia namba, wanamtengenezea kila aina ya jambo ili Waafrika tuonekane hatustahili heshima mbele ya jamii. Ila wao ndio pekee wa kustahili kuabudiwa. Na Mungu anavyojua kutulipia, karibu maicon wa kila sekta ni wa Afrika. Ngumi Tyson, pop Michael Jackson, soka Pele, basketball Michael Jordan, hip hop Tupac na Big, tennis Serena, R&B R. Kelly, golf Tiger Woods, world all-time favorite president Obama. Watu wache tulale. Kwa hiyo unaona mtazamo huo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umeungwa mkono na Diamond Platnumz. So wengi wamechangia hapo, na kama ambavyo nimesema mgawanyiko ni ule ule. Wapo ambao wanaamini kwamba R. Kelly amefanya kile ambacho anashutumiwa kufanya, na wengine wanaamini kama Diamond pamoja na Makonda kwamba ni njama tu za kumharibia. Wewe uko upande gani? Wewe unaamini lipi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.